Haya, mambo vipi mtazamaji wa chaneli hii ya Bio Media? Kama ndo kwanza leo unaitazama chaneli hii, ni kukaribisha, karibu sana. Lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe. Wewe ni mtu wa muhimu sana kwetu, hivyo hakikisha unagusa alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza sana kupata habari zetu pale ambako tunakuwa tumeziweka kwenye chaneli hii ya Bio Media. Mimi ni Official Rose D. Muhimu zaidi ni kuendelea kukusogezea taarifa mbalimbali ambazo zimejiri. Sasa leo tuko na story gani? Subscribe alafu nikusanue. Unaambiwa bwana, mapya yameibuka. Mange ametoboa siri, kumbe Karina bwana asingekufa. Mitandao imemponza mume wa mtu sumu jamani. Haya, hii ni moja kati ya habari ambazo kiukweli zinasikitisha kwa baadhi ya mashabiki na ambao sio mashabiki. Kwa sababu wale ambao walikuwa wanamfuatilia msanii Karina ni juu ya taarifa ya kifo chake tu, kama ambavyo wote tunafahamu ni mateso ambayo alikuwa akiyapitia mwanadada Karina kabla ya umauti kumkuta kule nchini India akiendelea kupatiwa matibabu. Sasa kwa yule mwanafamilia na mtazamaji wa Bio Media ambaye pengine hamfahamu msanii Karina, nitakuwa na kupitisha kwa kifupi sana ili uweze kumjua. Ni msanii ambaye alikuwa ni mwigizaji wa Bongo Movie katika nchi yetu ya Tanzania, lakini pia Karina alishawahi kuwa video queen na alishawahi kufanya kazi na Bob Junior kama video queen, lakini pia alishawahi kuigiza movie nyingi tu na wasanii wakubwa wakubwa hapa Tanzania, mojawapo akiwa ni Jacob Steven aka JB, wengi tunamfahamu kwa jina hilo, na wengine wengi ambao alishawahi kufanya nao kazi. Na pia ugonjwa ambao ulikuwa ukimsumbua sana mpaka kupelekea kifo chake msanii Karina ama Hawa ama Karen ni tumbo ambalo lilikuwa likimsumbua mara kwa mara, lakini pia tumbo ambalo lilimuuma sana na lilidumu kwa muda mrefu sana, hali ambayo alikuwa akifanyiwa operesheni mbalimbali, nafikiri zilitimia mpaka operesheni 21. Na kwa mujibu wa watu wa karibu sana na mwanadada Karina ama Karen ambao walikuwa wakimuuguza, wanadai kwamba Karina alifanyiwa operesheni ya utumbo mpana, hali ambayo kiukweli ilipelekea utumbo wake kupungua mpaka kusalia kipande kidogo sana, jambo ambalo lilikuwa likimpa shida kila alipokuwa anakula kitu chochote kile, alikuwa anapata hali ya kutapika mara kwa mara, mpaka ilifikia hatua ya kuomba msaada kwa Watanzania na kuanza kuchangiwa ili kupelekwa kule nchini India kwa matibabu zaidi. Huko ndiko ambako umauti ulimkuta. Na hiyo ni historia fupi tu, wewe ambaye pengine haumfahamu mwanadada Karina ama Karen. Nimekupa tu kwa ufupi historia kwake na ugonjwa ambao ulimsumbua mpaka kupelekea kifo cha mwanadada Karina. Mpaka sasa ni kusanue tu mtazamaji na mwanafamilia kwamba bado mwili wake uko kule nchini India, haujarudishwa Tanzania. Na kwa maelekezo na maelezo ya madaktari kutoka kule nchini India ni kwamba mwili wake utasafirishwa leo hii usiku na kufika tarehe 18 ambayo ni kesho majira kama ya saa 7 hivi hapa nchini Tanzania kwa ajili ya taratibu za mazishi. Sasa bwana Karina wakati anaendelea kuumwa na hali yake ya ugonjwa kuwekwa kwenye mitandao ya kijamii, mambo yalikuwa ni mengi kiukweli. Kama ambavyo tunafahamu kwenye mitandao ya kijamii yanazungumzwa mambo mengi. Kwanza ndugu zake walizungumza, lakini pia hata mama yake alizungumza kwamba mara kadhaa wamekuwa wakioteshwa ndoto kwamba mtoto wake atakufa kifo cha aina gani. Lakini pia hata Karina yeye mwenyewe kuna wakati alizungumza kwamba amelogwa, wengi wakiwa wanasema amelogwa na shangazi yake, lakini wengine wakizungumza kwamba alilogwa na mke mwenzake kwa sababu alikuwa akigombania mume, na akaweza kulogwa na yule ambaye alikuwa anagombania naye mume. Wapo ndugu zake ambao walikuwa wanasema kwamba Karina amelogwa na shangazi yake. Hii iko vipi? Lakini pia yeye mwenyewe alishawahi kusema kwamba amelogwa na alikuwa anaota ndoto mbalimbali za vitisho, lakini mama yake Karina pia alishawahi kuthibitisha hilo kwenye moja ya interview ambayo aliwahi kufanya na kusema kwamba mwanae kalogwa na alikuwa anaota ndoto za maono kwamba mwanae atakufa kifo cha aina gani, na imekuwa vile vile kama ambavyo walikuwa wanaoteshwa. Hata Karina pia anazungumza, alisha kuzungumza kwamba alisha kuota ndoto ya aina hiyo. Sasa mama wa Karina yeye anasema kwamba mtoto wake alilogwa kwa kile ambacho alikuwa anaota, lakini ukija kunako mitandao ya kijamii pamoja na mashabiki mbalimbali, bila kumsahau mwanadada Mange, dada wa taifa huyu all from Marekani, akiwa siku ya jana ametoboa siri kwamba Karina alilogwa kwa sababu ya mume wa mtu. Wako mashabiki mbalimbali ambao walimuunga mkono, wengine kumtupia matusi kwamba yeye hayo aliyajuaje. Mambo kiukweli yalikuwa mengi sana. Sasa bwana, baada ya yote hayo ya kulogwa sijui na ndugu zake, mara mke mwenzake, Mange bana ameibua mapya kuhusu kifo cha msanii Karina.
Na ametoboa kupitia akaunti yake ya Mange Kimambi app. Kama ambavyo tunaelewa anazo akaunti mbalimbali akiwa anaendelea kuposti vitu mbalimbali. Ninanukuu kile ambacho amekiandika dada wa taifa. Hapa tunamzungumzia mwanadada Mange Kimambi. Ninanukuu ameandika hivi: kiukweli usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Unajua mashabiki nimekuwa mkinitukana sana kutokana na mimi kutoboa siri chanzo cha kifo cha Karina, lakini kiukweli ukweli usemwe na msema ukweli siku zote huchukiwa. Issue iko hivi, Karina alipata nafuu kabisa na wote tulimshukuru Mungu kwa kuwa mrembo wetu na mdogo wetu amepona mazima. Kumbe bwana, mambo ya uchawi ni ngumu kupona kwa njia ya hospitali. Kilichomponza Karina baada ya kupata nafuu, alianza kuposti clip kwenye baadhi ya mitandao yake ya kijamii ili watu waone kwamba amepona. Kumbe hapo ndipo ambako alikuwa anajiponza, maana mbaya wake ambaye ni mke mwenzake alikuwa anaangalia na kuona okay, kumbe Karina amepona. Sijui mnanielewa, ninanukuu kile ambacho ameandika mwanadada Mange Kimambi. So anakuambia, anaendelea kuandika, anakuambia baada ya Karina kujiposti kwenye mitandao ya kijamii na mbaya wake kuona kwamba mpango wake umefeli, akaanza tena manuva ya kumloga upya mwanadada Karina. So mpango wa kumpeleka Karina kwa mtaalamu ungekamilika wakati anapanga kupelekwa kwa mtaalamu mbaya wake akaona anavotamba kwenye mitandao ya kijamii, akaona ammalizie. Hatuna uhakika, lakini hivyo ndivyo ambavyo inadhihirisha na inatuaminisha, maana hata wao wenyewe wanadai kwamba alilogwa. Basi mtandao ndo umemponza. Bana, hiki ndicho ambacho ameandika mwanadada Mange Kimambi on the way from Marekani, akiibua masuala mapya tena kwamba mitandao ya kijamii huenda ndio ambayo imemuua dada yetu ama mdogo wetu mwanadada Karina, mtu ambaye aliwahi kufanya vitu vingi hapa kwenye taifa letu la Tanzania. Alimaliza kwa kuandika hivyo na kuongea hivyo kupitia akaunti yake ya Mange Kimambi hapo. Hicho ndicho ambacho ameweza kukiandika nami nimeweza kukinukuu vyema kabisa. Wewe ambaye unaitazama channel hii ya Bio Media, kuna mashabiki mbalimbali ambao wameamini na kumsapoti Mange kile ambacho amezungumza, lakini wako ambao wamekataa. Wewe unayetufuatilia una lipi la kuzungumza? Achilia comment yako hapa na tutakuwa tunaipitia next video, lakini pia tuendelee kukupa update mbalimbali kile ambacho kinaendelea.